Msamaha.
We are going to the time of forgiveness.
Twende tujiweke mbele za Mungu sisi sote tukinyenyekea.
We have to humble ourselves before God.
Tutaomba waimbaji mtupatie kanyimbo kafupi katatuingiza katika maombi ya msamaha.
We are going to request a chorus, small one, just short one.
Kafupi kafupi ambako katatuingiza. Wakimaliza na tutaingia katika maombi ya msamaha sisi sote kwa pamoja.
After they finish, we are going to go into prayer for forgiveness.
Twaomba huruma. Huruma, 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 huruma Baba, huruma. Twaomba huruma, huruma, huruma,
Jioni ya leo tumekuja kukutana kwa pamoja ili tuweze tukamilishe kadri ya jinsi ilivyosema ya kwamba tuweze kukutana kama ilivyo desturi ya waaminio.
Hallelujah.
Mfalme, tunajimidi jina lako. Umetupa vipindi vyote ambavyo tumekuja kuvipeleka mbele zako, na kweli tumeenda kuona mkono wako ukitanda juu yetu mahali hapa. Hivyo Bwana, tunakuita, tunasema usitupungukie kamwe kwa makuu yote tunayoyahitaji wewe uweze kututendea Bwana. Tunaamini utaweza kutujibu kadri ya maombi tunayoyapeleka mbele zako. Baba, tunakuhitaji. Ndiyo na wakati kama na huu tumekwenda kuweka vipindi vyote ambavyo vimesalia. Kuna mambo mengi tu Bwana ambayo bado tunaendelea nayo. Pia tunahitaji mkono wako wa rehema uwe pamoja nasi. Asante Yesu kwa sababu tunaamini utaweza kutenda makuu, maana wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunaomba na kuamini ni katika jina la pendo kuu la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Twende tushangilie Bwana wetu Yesu Kristo.
Let us welcome Jesus.
Tunaendelea na kipindi chetu.
We are continuing with our service.
Uamini tu Mungu yuko hapa na anatenda na anaendelea kutenda tu.
Just believe that God is here. I know God is here.
Weka mawazo yako yote hapa.
He's continuing doing miracles.
Usikumbuke maharage uliacha kujiko kule, utaikuta tu.
Bring all your mind here. Don't remember what you cooking at home.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Tunafika kipindi cha kukaribisha wageni.
This is time to welcome visitors.
Basi tutaenda kumkaribisha baba yetu Pastor, karibisha.
We are going to welcome our pastor to welcome visitors.
Karibu.
Bwana asifiwe.
Praise be to Jesus.
Bwana asifiwe tena.
Praise be to Jesus again.
Ni muda mzuri wa tujuliane hali, tujue wageni wetu leo ni wanani.
It is a good time to know each other and to know our visitors.
Kwa hiyo kwanza tutaenda kukaribisha wamama zetu, wamama oye.
Before everything, we are going to welcome our mothers.
Mnaweza kupepea karibu wamama zetu kwa siku ya leo.
Our mothers, you can welcome, you are welcome.
Amen, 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 amen. Na tutakwenda kukaribisha wababa. Wababa oye.
Welcome, fathers.
Furaha ipo wababa. Mimi sisikie wababa. Wababa furaha ipo. Basi tukaribishe wababa.
Is there joy, fathers?
Na tukaribishe vile vile watoto wetu. Mungu awabariki.
Let us welcome our children.
Karibu tena vijana wetu, watoto wetu,
God bless you. All our children, God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Amen.
Amen.
Kanisa limejaa malaika, karibu kwa malaika wote.
You know, all the churches filled with angels.
Amen, amen, amen.
Amen.
Acha basi tuulize, ikiwa kama wewe ni mara ya kwanza umekuwa mahali hapa
If this is your first time to come this place,
au na muda mrefu hatukusanyiki pamoja,
or if it has taken too long, you haven't been here in church,
tungekuomba usimame.
we humble ourselves to ask you to stand up.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Hayuko?
There is no one.
Basi kama hayuko, tutampige hata hagi muhewa hagi. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Amen.
Praise be to the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Tunaendelea na kipindi.
We are continuing with our service.
Tunaingia kipindi cha ushuhuda.
It is time for testimony.
Yule yote ambaye Mungu amemtendea maajabu na makuu.
Everyone, God has done something in your life.
Karibu kwa watu watatu.
You are welcome to testify. We have three people.
Karibu kwa ushuhuda.
Everyone who has testimony, you are welcome.
Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia tuone Yesu anatupenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu
Are going to thank God because we're still alive. We are waking up as every.
Mimi nakwenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya familia yangu.
I'm going to thank God, me and my family.
Tunalala na kuamka kila siku, mwezi na mwezi, hakuna magonjwa.
As usual, every day we sleep, we wake up as usual.
Yote ni Mungu anatenda.
It's all about doing of God.
Familia zetu ziliko Afrika zinapata magonjwa, zinapona, tunawaombea wanapona.
All our family in Africa, they have been coming in for sickness, going out, or healing, getting healing.
Yote ni miujiza ya Mungu anatenda.
It's all the hand of God.
Kuna lazima tushukuru Mungu kwa sababu anatenda maajabu leo hadi leo, na Mungu awabariki sana.
We have every reasons to thank God for everything God is doing in our lives.
Amen. Shuhudia tuone kama Yesu anakupenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name Jesus.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the name Jesus.
Hata mimi nasimama mbele zenu na mbele za Mungu
As me too, I stand here before you as well in the presence of God as well.
nikimshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo amenitendea,
I'm just thanking God for what God has done in my life.
kwa sababu ndani ya hii wiki nilikuwa mgonjwa,
Because all this week I've been sick,
lakini Mungu amenisaidia.
but God has helped me to recover.
Sikumeza dawa, sikuenda hospitali,
I didn't go to hospital or taking any tablet,
lakini Mungu amenisimamisha katika kitanda cha wagonjwa.
but God has made me up to stand up.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be to the name of the living God.
Sijui kama mnaweza niruhusu niimbe nyimbo katika kitabu cha Wokovu
I don't know if you can allow me to sing a song in the book of Psalm,
namba ya 93, 93.
number 93.
Mnaweza kunisaidia?
Can you help each other, please? Thank you.
Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na wataipewa thawabu na tabu ya dunia. Nangoja, nangoja sana Bwana
God for protection has been protecting us as the family.
Ninashukuru Mungu kwa huu mwezi wa tano ambao umenitendea makuu na maajabu.
I thank God for the beginning of this month.
Nikianza kuyatamka ni mengi, bali namshukuru tu kwa yote.
If I start, there is so much He has done for me.
Pia nina sababu ya kushukuru kamati la kanisa
Also, I have a reason to thank God for the team, the elders of the church,
kwa kutupatia opportunity nasi ya kusimama mbele ya wateule wake.
for giving us the opportunity to stand before the children of God.
Ninashukuru sana tena sana.
I'm humbly thanking too much.
Wakati waliniambia turu ya kwanza,
I know the beginning, they told me at the beginning,
mshaona roho inatoka hapa inaenda mbavu.
I feel like shivering. My heart was not in place.
Yangu ilitokaka inaenda mbavu.
I know like the heart was moving here, going to the ribs.
Nikasikia mtumbutumbu hakuna mtumbo.
I feel like there is no intestines in my stomach.
Nikasema hao wazee wananitakia nini?
I said, why these elders, as they are looking for me?
Lakini kuna andiko moja inanifariji.
But there is a word, a verse in the Bible,
Inasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
which always encourages me. We are able to do everything because He enables us to do everything.
Nilikuwa nafanya ingia natoka, Mungu nisaidie. Mungu nitafanyaje?
The first time I was just asking God, help me, help me.
Mungu nitafanya, lakini Mungu nashukuru kwa yote kwa maana ananiwezesha.
But I thank God for everything He has done.
Ninamshukuru Mungu wangu.
I thank my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Basi tunaendelea na kipindi chetu.
We continue with our service.
Tutaenda kuomba mama mkurugenzi aweke kipindi hichi cha ushuhuda katika vitanga vya mikono ya Mungu.
We are going to ask our mother leader, the president, to pray.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa muda kama na huu. Tizama watoto wako wametoa ya moyoni, wametoa shukurani kwako Jehova wetu. Uzidi kuwabariki na kuwalinda Jehova wetu, na wale wengine wenyewe wa kutoa ushuhuda, endelea kuwatembelea. Nadhani ushuhuda ni nyingi tu ndani ya mioyo yao, wanazidi kukushukuru kila saa na kila dakika. Asante Mungu, maana utakuwa pamoja nasi na vipindi vingine vimesalia tunaviacha ndani ya mikono yako. Endelea kutia kengele ndani yetu, hata sisi wengine siku nyingine tupate kusimama madhabahuni na kukusifu na kukushukuru. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kukuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Bwana ahimidiwe kanisa la Mungu.
Praise be to Jesus.
Basi tunafika kipindi cha kusikia mahubiri katika nyimbo.
This time is the time to hear the preaching for our choirs.
Tutaenda kuialika kwaya ya Injili nyimbo moja,
We are going to welcome our choir for Injili
na baadaye kwaya ya vijana nao watatupatia nyimbo moja.
and then choir.
Karibu kwaya.
You are welcome. Our mothers, you are welcome.
1, 2.
Una maana na nyimbo tunafanya na mwezi mzima, ndio maana tunaipresente hapa.
You want to have just come in our mother's choir, then they will God.
Kazi ngumu jamani, tuwashangilie waimbaji wetu.
It's too hard. Let us clap for them.
Amen.
Let's clap for them.
Basi tunaendelea na kipindi chetu.
We are continuing with our service.
Tunafika katika kipindi cha sifa na maabudu,
It's time for praise and worship.
kipindi kizuri sana mbele za Mungu.
It's a good time.
Ya wale wote ambao hawakusimama kuimba,
For those who did not stand up to sing, this is our time to stand up and sing.
njoo muda huu tusimame tumuimbie Mungu. Na baada ya kusifu na kuabudu, tutaendelea na kutoa sadaka zetu.
After praise and worship, we are continuing just giving offerings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Basi karibu timu ya praise and worship.
You are welcome, the team of praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Tungesimama tumsifu Mungu. Amen. Japokuwa kuko baridi, lakini tusimame tumsifu Mungu kwa maana anastahili. Amen.
Pigia Yesu vigelegele, vigelegele.
Asante kwa wamama, wa baba, wa vijana. Asante kwa watoto wetu mahali hapa, mfalme wa amani. Wote wanaliinua jina lako kwa kuwa wewe ni Baba. Oh, unatosha. Oh, unatosha Ebeneza. Unatosha msaada wetu ulio bora, msaada wetu ulio tayari. Asante Mungu wa yote. Baba, tunafika muda mzuri ambapo tunamleta mnenaji wa siku ya leo mikononi mwako Bwana. Baba, muonekanie asimamapo Bwana, acha wewe mwenyewe uonekane Bwana. Yale ambayo atakayonena kwa mchana wa leo, Baba, umupe kibali, umupe kibali mfalme, yeye aonekane tu na wewe unene ndani mwake Bwana. Yeye akuwe spika tu na wewe unene Yesu. Baba, tunaamini ya kwamba neno la leo Bwana linaenda kubadilisha mioyo ya watoto wako ambao wako mahali hapa. Asante kwa yote Bwana, ni kwa Yesu Kristo tunaomba na tukiamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise be to Jesus.
Basi tunafika kipindi kizuri cha kusikia neno letu. Nitaomba tutaenda kusimama sisi sote kwenda kukaribisha mhubiri wetu.
We are going to stand. All of us, we are going to stand to welcome preacher.
Hatusimami kwa ajili ya huyu mhubiri,
We are not standing because of the preacher.
bali tunasimama kwa ajili ya kile kitu ambacho anatuletea ndani yake.
We are standing because whatever is inside of the preacher.
Basi nitawaomba kwa heshima tusimame tumkaribishe.
For all respect, let us stand up.
Karibu mhubiri na Mungu.
You are welcome, preacher. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuko pamoja.
Are we together?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naona kama bado kuna baridi,
It seems like we're still a bit cold,
lakini kwa neema ya Mungu najua tuko pamoja sote.
but by the grace of God, I know that we're all together.
Basi nakwenda kushukuru viongozi wa kanisa
I thank the leaders of the church
kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele zenu usiku wa leo.
for giving me this opportunity to stand before you all.
Mimi sio mzuri kuliko watu wote
I'm not better than other people,
na sijui mambo mengi kuliko watu wote,
and I don't have the most knowledge than others,
lakini wao wamenipa neema ya kusimama mbele zenu leo.
but they have given me the grace to be able to stand before you today.
Najua kuko wengi wanajua kuniliko mimi,
I know there are people that know more than myself,
lakini wamenipa na kuniamini kusimama mbele zenu leo.
but they gave me the opportunity and they believed in me to be able to stand before you today.
Pia nashukuru Mungu kwa kunipa tena kibali ya kuandaa neno la siku ya leo.
I thank God for permitting me to be able to prepare the word for today.
Basi neno letu la leo
Our word for today
linatoka katika kitabu cha Warumi
comes from the book of Romans,
8 na mstari wa 6.
chapter 8, verse 6.
Lakini mbele ya kusoma nitakwenda kusema title ya neno letu la leo.
But before we start reading, I'm going to tell you the title for our preaching today.
Kichwa cha neno leo
The title of our preaching
ni kusamehe na kuachilia watu ndani ya mioyo yetu.
is to forgive and to release people, whoever is in your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kusamehe na kuachilia watu ndani ya moyo inamaanisha nini?
What does forgiving and releasing people from your heart mean?
Amina, inataka kutuambia kitu gani?
What does it want to tell us?
Kusamehe na kuachilia watu ndani ya moyo wetu.
To forgive and to release people from our hearts.
Kuna mtu yoyote ana neno kuhusu hilo swali?
Is there anybody that can tell us about this title?
Basi mimi nimekwenda kuandika ya kwamba
I have written
kusamehe na kuachilia watu
to forgive and to release people.
ni ufunguo wa kupokea uponyaji moyoni,
It's Freedom or deliverance in receiving
na amani kutoka kwa Mungu.
peace from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hiyo ndio kusamehe na kuachilia watu ndani ya mioyo yetu.
That's forgiving and releasing people from our hearts.
Tunaishi katika dunia ambayo
We live in a world where
watu wanaishi na visasi ndani ya mioyo yao.
people live with their vengeance or crisis in their hearts.
Watu wanaishi bado na vinyongo na watu wengine.
People are still, they have issues with people within their hearts.
Lakini leo nataka ujifunze neno kuachilia, kusamehe na kuachilia.
I want to teach you about forgiving and releasing people.
Nataka niongee na wewe uliye mahali hapa na yote atakayesikia video hii.
I'm speaking to you who is here and whoever will watch this video as well.
Jifunze kusamehe na kuachilia.
Teach yourself to forgive and to let go.
Kwa sababu usiposamehe
Because without forgiveness, God cannot forgive you at all.
Mungu hawezi kukusamehe kamwe. Kama hawezi kukusamehe.
If you do not know how to forgive others,
Kama hujui kusamehe na kuachilia, yani kumsamehe mtu na kusahau na kuwa tena rafiki yako,
so forgiving, forgetting, and becoming friends again with that person.
Mungu hawezi kukusamehe.
Without forgiving, God cannot forgive you either.
Unaweza kuwa unaomba kila leo, kila siku,
You can, today and every other day,
lakini usipate majibu ya maombi yako,
you can pray every day, but you may not receive the answers to your prayer.
kwa sababu una tunda la kusamehe na kuachilia watu.
Because you do not know how to forgive and to let people go.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima leo tujifunze kusamehe na kuachilia wengine.
It's a must that today we learn to forgive and to let people go.
Tusiwe wanafiki wa msamaha.
Let us not be fake in forgiveness.
Tule wengi tunakuwa tuna act kusamehe,
A lot of people act that they're forgiven,
lakini ndani ya mioyo yetu bado kuna kinyongo kikubwa mno.
but in their hearts they're still troubled.
Mungu hawezi kutusamehe.
God cannot forgive us.
No matter wewe ni mchungaji, no matter wewe ni mwinjilisti, no matter wewe ni nani, kama una tunda la kusamehe na kuachilia, kama Mungu hawezi kukusamehe.
It doesn't matter if you are a pastor or evangelist. If you do not know how to forgive and to let go, God cannot forgive you either.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Msomaji, ungesoma Warumi 8:6 mstari wake wa 8, utashuka tusikie nasema nini.
Can we read Romans chapter 8, verse 6, and we'll continue.
Tunasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 8 mstari wa 6.
6.
Nasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Amen. 8 mwisho.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Neno liko wazi,
The word is clear.
kila mtu kusikia na kuelewa.
Everyone needs to hear and to understand.
Moyo na mwili ni vitu vile tofauti.
The heart and the body are two different things.
Moyo ndio unatakiwa ujifunze kusamehe na kuachilia,
The heart is what needs to learn to forgive and to let go.
lakini mwili wako wewe,
But your body,
ikizungumzia mwili maana yake inazungumzia akili yako wewe,
when we're talking about the body, we're talking about your mind.
inakwambia usisamehe.
It's telling you to not forgive that person.
Juu ya hilo
Because of that,
unajikuta Mungu anakuwa mbali na wewe mno,
you find that God is far from you.
kwa sababu ukifuata mapenzi ya mwili,
Because if you follow the desires of the flesh,
mwili haujawahi kutii sheria ya Mungu kamwe.
the flesh does not submit to the law of God ever.
Kwa lazima
So it's a must
usamehe kutoka ndani ya moyo wako, ili Mungu pia na yeye hakusamehe,
that you must forgive. Your forgiveness must come from your heart so that God can forgive you too.
kwa sababu moyo ndio unaofanya mapenzi ya Mungu na moyo ndio unaofanya kutii sheria ya Mungu.
The heart is what does the will of God. And the heart is what submits to the law of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni nafsi ndio inayotii sheria ya Mungu,
It's a soul that submits to the law of God.
lakini mwili wako wewe hauwezi kutii sheria ya Mungu.
But your body or your flesh, it can never submit to the law of God.
Mawazo yako wewe hayawezi kutii sheria ya Mungu, kwa sababu uko na mimi hapa leo, ukitoka pale mlangoni mawazo yako yanakuambia venye walikwambia mle ni uongo,
Your thoughts, they cannot submit to the law of God. Because you're with me today, when you leave there, your mind will tell you that what they told you in there is a lie.
lakini nafsi yako inakwambia kweli Nigusa neno la leo.
But your heart tells you that it touched me today.
Lakini akili yako inakwambia no.
But your mind will say no.
Bado sana. Ni pale amehubiri nini kwanza anajiona sana.
Not yet. What did he even preach? Oh, he is prideful.
Kwani yeye ni yeye tu siku zote. Akili yako inakwambia vitu vingine tofauti na mpango wa Mungu.
Your mind will tell you different things.
Ndio maana Biblia inatuambia kwamba mwili hauwezi ukatii sheria ya Mungu.
That's why the Bible tells us that the flesh cannot submit to the law of God.
Lakini nafsi yako wewe inatii sheria ya Mungu.
But your heart,
Na lazima ujifunze kutii sheria ya Mungu.
it submits to the law of God. And you must teach yourself to submit to the law of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mwanzo wa kutii sheria ya Mungu
The beginning of submitting to the law of God,
ni pale wewe ndani ya moyo wako utakubali kupondwa upya.
it's where you would allow God to renew your heart and for him to mold you.
Ukubali kwamba kubadilishwa.
You must accept to be transformed.
Ukishakubali kubadilishwa,
When you've accepted to be transformed,
ndipo pale nafsi yako itatii sheria ya Mungu.
that is where your heart will submit to the law of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tutajifunzaje kusamehe na kuachilia?
How are we going to teach ourselves to forgive and to release people?
Ni lazima tuwe na tunda la kusuluhisha.
We must have the fruit of finding a solution or to resolve problems.
Tuwe watu wa kupenda kusuluhisha.
Let's be the kind of people that want to resolve issues.
Once tukiwa watu wa kusuluhisha,
Once we're those people who find solutions to resolve things,
tutakuwa wa kwanza tena kuwaza neno nisamehe.
we'll be the first ones to think of forgiving people.
Lakini kama tuna tunda hilo la kusuluhisha,
But if we do not have that fruit of finding a resolution
tukiwa wachochezi wa mambo, wachochezi yani to entertain,
or entertaining things,
hatuwezi kamwe kuwaza msamaha.
we cannot start thinking about forgiveness.
Kwa mfano, mimi nimekosea ndugu yangu,
For example, if I am wronged my relative, I've come to you, what you tell me, that that's how that person is.
nimekuja kwako, ambacho unachoniambia mimi unaniambia kwamba huyo ndio kisa anakuaga hivyo, huyo hiyo ndio tabia yake kabisa, na mimi nilimkomesha, nilimuitia polisi akaenda jela kwanza, na wewe fanya same thing, hata kuzoea tena.
And that's their behavior. And I also do the same thing to them. I call the police to go to jail. You need to do the same thing.
Bwana Yesu asifiwe.
He will not get used to you. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapo ndani ya akili yako wewe inakwambia nini?
What does your mind tell you?
Na wewe nakwambia mimi nimpigie polisi aje amkamate amweke jela.
Your mind will tell you to call the police on that person and take them to jail as well.
Lakini tukiwa wa kwanza kusema mtu amemkaribia, unamwambia no, angalia.
But if we should be the first people to say that no, that is our relative.
Huyo ni ndugu yetu. Angalia jinsi gani utaenda naye vizuri.
Let's find a way that we can walk with them properly.
Angalia hata wewe pia unakosanaga na ndugu zako.
You need to also look, you also quarrel with your relatives, and this person is also your relative.
Huyu naye pia ni ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kusema hilo neno, wewe unaleta uchochezi ndani yako.
But instead of you saying that, you entertain those thoughts.
Unainua ile roho ya ubaya ndani yako.
You have a bad heart.
Kwa sababu ndani ya mioyo yetu sisi ndio kuna ubaya na kuna uzuri.
Because within our heart, there is good and there is bad.
Na once ukichochea ule ubaya ndani ya mioyo yetu sisi, na hatuwezi kusamehe kamwe.
And once we entertain the badness in our heart, we can never forgive people.
Na usipokuwa mtu wa kusamehe,
And if you're not a person that forgives,
kitakachokuja mahali hapo ni wivu na chuki na ufitina mwingi sana.
what will be produced there is fakeness, jealousy.
Lakini ukiwa mtu wa kusuluhisha na kuomba msamaha na kuachilia wengine, amani ya moyo inapatikana na utaishi na watu vizuri.
But if you're the person to find a resolution and ask forgiveness and to release people, peace will be found and you will live with people in a good way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Sisi tuko pamoja pale.
Are we together?
Isiwe kama naongea mwenyewe, naongea na sawa mahali hapa.
I don't want to talk to myself. Am I speaking to somebody here?
Basi ningeomba somo letu tusomee Wakolosai 3:14 13:14.
Let us read Colossians chapter
13, 14.
13, chapter 3, verse 13 to 14.
Amen.
Tunasoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14, inasema:
Amen.
mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo
Mm.
vivyo ninyi. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Amen.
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 Mkichukuliana na kusameheana.
If you forbear each other and forgive each other,
Kuchukuliana ni kusema nini?
you might each other. What does it mean?
Shida yako iwe shida yangu mimi.
Your problem will be my problem.
Shida yako hii sio kwamba mimi ni kitu cha kukupigia. Shida yako wewe sio kwamba ni kitu mimi kwenda kukuattack.
Oh, your problem is not something I should attack you for.
Kwa sababu nikija kwa karibia na shida yangu,
Because if I've come to you with my problem,
kesho nikasikia mahali pengine,
and if I hear it somewhere else tomorrow, I will not feel good about myself.
sitajisikia vizuri. Kutoka mahali hapo sitokaribia tena.
And after that, I will not come close to you.
Nitakuwa na chuki na wewe ndani ya moyo wangu.
I will have hate towards you.
Sitaweza kukusamehe.
It will be hard for me to forgive you.
Sitapenda hata kukaribia tena.
I will not want to be close to you again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mwisho siku naishi ndani mwangu najifungia, nahitaji msaada wa watu karibu yangu.
I need the help of people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tunaomba tuchukuliane na tusameheane.
And that's why the Bible says that we must forbear each other and forgive each other.
Tukaweza kuchukuliana na kusameheana, tutaishi kwa amani ndani ya nyumba zetu, hata ndani ya familia zetu na community zetu.
If we're able to forgive each other, we will live in peace within our homes, our communities, and our families.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Wakristo wa leo
The Christians of today,
ni huzuni sana kwetu, kwa sababu tunashindwa kujua mapenzi ya Mungu kwetu ni yapi.
it's saddening. We're struggling to know what the will of God is for our lives.
Mungu yeye anapenda sisi tusamehe wengine kama anavyotusamehe sisi.
God wants us to forgive others as He forgives us.
Lakini sisi miili yetu
But our bodies or our flesh,
haiwezi kuachilia mtu na kumsamehe na kumwacha.
it cannot release people or forgive them and let them go.
Tunabaki na vile vinyongo ndani ya mioyo yetu.
We still have the problems in our hearts towards people.
Tunabaki tunaangaliana vibaya, hata tukikutana hatuwezi kusalimiana, hata kusogeleana.
And we look at other people badly. And even when we see each other, we cannot greet each other or come close to each other.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hilo ni tatizo kubwa mno.
That is a big problem.
Na once ukifind yourself unasema ni mwenye uongelee vizuri,
And if you find yourself that you're a person that you're not being talked about in a good way,
ni vizuri umkaribie huyo mtu umuongeleshe.
it's good that you get close to that person and talk to them.
Ni ngumu, ni ngumu mno.
It's hard. It's very difficult.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ni ngumu, inatokana na kwamba hali kile ulichokitenda kinakuwa ni kikubwa mno wewe kusema nisamehe.
It's difficult because what you have done has become difficult for you to even say, for you to even ask for forgiveness.
Lakini wewe nakwambia kwamba usifunge huyo mtu ndani ya moyo wako.
But I'm telling you, do not hold that person in your heart, release them so that they can go.
Mwachilie aondoke aende. Wewe Mungu anakusamehe bure bila kulipa.
God forgives you for free without charging you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu anakusamehe bila kulipa chochote.
God forgives you without charging you.
Kila leo tunaanguka sisi.
Every day we fall.
Lakini tunaona kwa Mungu, Baba nirehemu Baba, nimekosea.
But we go to God and say, God, have compassion on me. I have done you wrong.
Lakini Mungu akiangalia na moyo wako anaangalia mama, umemfunga mama fulani wewe.
But God will look in your heart and say, you're holding on to a specific person that will not get married or see a husband because you have
Wewe umemgusa, umemfunga dada fulani kule, hataolewa, haoni mume, haoni mke kwa ajili wewe umemfunga. Lakini unakuja Mungu nikusamehe. Kwa hiyo usisamehe yule umemfunga ndani ya moyo wako.
imprisoned them. When you come into me so I can forgive you, why don't you forgive the other person that did you wrong?
Bwana Yesu asifiwe. Ni huzuni sana
It's very saddening.
kila nilipofikiri hili neno, kwa sababu mara nyingi huwa nakaa sehemu yangu peke yangu
When I think about this word, a lot of times I sit alone
na waga natafakari mambo mengi sana,
and I reflect on a lot of things.
na waga niko tayari wakati wote.
I'm ready at all times.
Hakuna wakati utaniamsha mimi siko tayari.
If there's not a time that you will wake me up and I won't be ready.
Niambie leo nirudie tena kuhubiri, nitarudia tena na nitaleta hope.
If you ask me to preach, and I will continue to preach and bring more.
Kwa sababu mimi Mungu amenipa neema ya kujua kwamba kuna nafasi ya mimi nitengenezee Mungu wangu na nikae na muomba kila siku na kusoma neno.
Because God has there's a place that I've created for my God so that I can pray to Him and read the Word.
Nina mapungufu ndio.
I have my weaknesses.
Mimi sio mwema, siwezi kuwa mwema.
I'm not good. I cannot be good.
Lakini nakwambia hivi,
But I'm telling you,
ukitafuta nafasi kama Mungu
if you find a secret place where you can pray to your God, you will not regret in your life.
hautajutia maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ni lazima tujifunze neno kusamehe na kuachilia.
We must teach ourselves to forgive and
Hauwezi ukaona ni watu wangapi mwafunga wasifanikiwe kwa sababu wewe umewafunga.
you may not see how many people you've imprisoned so that they don't succeed because you've imprisoned them.
Hauwezi ukaona na hauwezi ukajua, kwa sababu tunakuwa tunafeel normal ya vitu ambavyo ni vigumu, tunafeel viko normal.
You cannot see it and you cannot know. For things that are difficult, we think that it's normal.
Tunaona kitu ni kigumu, lakini tunakiona katika hali ya kwamba ni cha kawaida.
It's something that is difficult. We see it that it's a normal thing.
Ndugu na ndugu kugombana, tumeshaweka ni kawaida.
When relatives are arguing, we think that it's normal.
Ndugu na ndugu kutokusameheana, tunaweka ni kawaida.
Relatives not forgiving each other, we see that it's regular.
Hiyo sio kawaida, tunamfunga yule mtu.
That is not normal. We have imprisoned that person.
Ujue kwamba kuna mfungo Mimi nikikukosea wewe,
If I have wronged you,
hauwezi ukawaza kusuluhisha ni mimi.
you cannot start thinking thoughts of resolution.
Lakini ukikosea ndugu yako, utampigia mjomba wako, nani yako, leo nimegombana na fulani, naomba tusuluhishe naye.
But if you go against your relative, you call your uncle and say that I have quarreled with my relative, let's find a resolution.
Lakini mimi utaniacha, hutanikaribia hata kidogo.
But with me, you will leave me and you will not want to come close to me at all.
Na hata nikuta napigwa na mvua, utaniacha nje.
And even if you see me in rain, you will leave me outside.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata nikawa na njaa utanipa chakula.
Even if I'm hungry, you will not give me food.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa sababu nilikufanyia kitu kimoja ambacho unahisi kwamba ni kikubwa sana.
Because I did one thing that you think that is so great.
Ndio ni kikubwa, lakini samehe.
Yes, it's big, but you need to forgive.
Samehe kama vile Mungu anavyokusamehe kila siku.
You need to forgive as God forgives you every day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Angetusomea Waefeso 4:31-32.
Ephesians chapter 4, verse 31 to 32.
Ni lazima tuwe watu wakarimu kwa wengine, lazima tuondoe hasira kwa wengine, lazima tutoe vile ambavyo
It's a must that we are close to others and we must remove the anger towards others. It's a must that we get rid of the things
vinatuweka mbali na uwepo wa Mungu.
that are making us to become far from the presence of God.
Unaenda kila siku kwenye maombi, unajitenga mwenyewe peke yako, unaenda chumba chako unaomba Mungu,
Every day. You go to prayers every day. You have your own secret place where you pray to God.
lakini kusamehe mtu unashindwa.
But to forgive someone, you struggle.
Okay, inakuwa namna gani na Mungu pale hapo?
How is it now with you and your God?
Mungu anasikia maombi yako, lakini kelele kwa sababu umefunga watu wake ndani ya moyo wako.
God hears your prayers, but it's noise to him because you have imprisoned people in your heart.
Bwana Yesu asifiwe. Umefunga watu ndani ya moyo wako, alafu unaenda nyumbani unaenda kumwomba Mungu msamaha.
You imprison people in your heart, and then you go pray to God for forgiveness.
Achilia watu walio kuomba Mungu msamaha na atakusamehe free bila tatizo kabisa.
Release those people and then go ask God for forgiveness, and he will forgive you without any issues.
Tunapofikiria mbele tunatuambia mimi Mungu alishanisamehe kwa sababu mimi nimeomba msamaha, Mungu alinisamehe.
We say in our hearts that God has forgiven me because I asked for forgiveness.
Bado Mungu hajakusamehe.
But God has not forgiven you.
Usijifikirishe kwamba Mungu amekusamehe kwa sababu umepiga magoti, umelia sana na Mungu amekusamehe.
Don't think in your mind that God has forgiven you because you have knelt down and you have cried that God has forgiven you.
No. Fanya action ya kwanza, kasuluhishe na yule jirani yako yule.
Take the first action and go resolve the issue with your neighbor.
Kasuluhishe naye, baadaye ndio uombe Mungu, Baba nisamehe.
Resolve the issues and then go to God and ask for forgiveness.
Hawezi ukaniacha mimi hapo umenikosea ama nimekukosea ushindwe kusuluhisha na mimi, ukasuluhishe na Mungu makosa yako.
You cannot leave me here, I've wronged you and or you wronged me, and then you want to leave and go to God and ask for forgiveness.
Mapenzi ya mwili hayatii sheria ya Mungu, ila mapenzi ya Mungu, nafsi yako iliyo ndani yako ndio inatii sheria ya Mungu.
The desires of the flesh does not submit to the law of God, but your heart submits to the law of God.
Somea Waefeso 4:31 32.
Ephesians chapter 4, verse 31 to 32.
Tunasoma Waefeso 4:31 mpaka 32 nasema, uchungu na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Amen.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hili neno linanitia nguvu na natumaini pia itakutia nguvu.
This word, it encourages me, and I believe that it strengthens you as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni lazima hasira ndani ya mioyo yetu, vinyongo ndani ya moyo wetu viondoke.
It's a must that anger, bitterness must leave.
Kama Kristo alivyojitoa akatusamehe, akatoka katika ufungo wa dhambi, akajitoa yeye mwenyewe fully,
As God forgiven us, He sacrificed himself.
lazima sisi tusamehe wengine
We must also forgive others.
na tuchukuliane sisi kwa sisi na tusameane sisi kwa sisi.
And let's take care of each other and let's forgive each other.
Nipende mimi nikupende wewe, tuishi vizuri.
Love me and let me love you so that we can live harmony.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hatufanikiwi kwa sababu tuna roho tumezifunga.
We are not succeeding because we have our hearts are hardened.
Kama umejitambua kwamba kuna mtu ulimkosea, hata kama miaka 10 imepita, mpigie simu muombe msamaha.
If you have noticed that there's someone that you've wronged, even if years are past, call them and ask for forgiveness.
Mimi nitawapa ushuhuda mdogo sana kuhusu mimi mwenyewe.
I have a testimony concerning myself.
Mimi nimezaliwa katika familia ya watu wengi sana na familia kubwa mno.
I was born in a huge family.
Nilipopata neema ya kuja hapa,
As I was given the grace to come here,
ndugu zangu wakabakia wao kule.
my relatives remained behind.
Unapokuja hapo unakuja na mafikiria mengine tofauti na ambayo unayakuta mahali hapa.
When you come here, you come with different thoughts.
Na mfika mahali hapo nakuja kwa nafikiri kwamba pesa zinaingia kwenye account.
And as I arrived here, I thought that money just goes into the
Mimi kazi yangu ni Mimi sina kazi, situmiki, bado nasoma, sijui lini wala sijui lini.
And I said, I don't have a job, I'm not working, I'm still studying, and I don't know when.
Lakini wao wana ile mindset kama yangu kwamba pesa zinaingia kwenye account ni kutuma tu, kazi ni kutuma tu.
But they have the mindset that money goes into the account and to send.
Usipotumia pesa wanakasirikia, unaona kama umekuwa adui kwao.
If you do not send the money, you've angered them.
Wakanikasirikia.
And they were angry at me.
Hatukuwa tunaongea kabisa hata kwa miaka 5.
We did
Hakuna hakuna mawasiliano, kila mtu ana kinyongo na mwenzake.
not talk for a few years. No communication, and everyone is upset with each other.
Mimi siwasaidii, siwasaidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni ushuhuda wa kweli, sio uongo.
This is a true testimony.
Ndugu zangu wakawa wamepata neema nao pia wakaenda Marekani.
My relatives now received the grace to go to America.
Waliofika Marekani, akili nao nawaambia na mimi nitaenda kuwaonyesha wale wameenda kule mbele yangu.
And as they went to America, their mindset said that, oh, they're going to show those people.
Nitaenda kuwaonyesha. Na mimi nimeenda. Sitaki kuona wananipigia simu.
And as I'm going, I don't want phone calls because they have arrived in America.
Sitaki kuona wanaangalia karibu yangu, sasa nimefika Marekani. Mimi kwa sababu sikuwa na neema hiyo
Because I wasn't given that grace
ya kujua usuluhisho kama una nguvu kiasi gani.
to know that resolving issues has power.
Nilikuwa bado sijamjua Yesu, sijampokea.
And I did not know Jesus and I did not receive him yet.
Sikujali na maneno yote na sikujali kabisa.
I did not care about their words. I did not care about And I thought that it was normal.
Niliona tu kama ni kawaida. Na wao pia wataenda, watashindwa kusaidia wengine.
And they will also go and they will struggle to help others.
Kwa ni kawaida. Hata kama tuongea mimi I don't care.
Even if they won't talk to me, it's not that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lakini siku nilikuja kupata hili neno, nilikuja nikakumbuka kweli mimi namtumikia Mungu.
But when I received this word, I remembered that I'm working for God.
Nasema nampenda Mungu.
I said that I love God, but me and my relatives are not okay.
Mbona mimi ndugu zangu hatuko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ilikuwa ngumu mimi kuwaendea.
It was very hard for me to go to them.
Bwana Yesu asifiwe. Ngumu mno.
Praise God. It was very, very hard.
Kwa sababu mimi kidogo naambia kwamba watu wao wameshanikasirikia.
Because I know that those people are angry at me.
Hawapendi hata mimi niwapigie simu.
They don't want me to call them.
Lakini nilichokifanya mimi
But what I did,
sikujali tena.
I did not care anymore.
Sikuangalia ukubwa ambacho kile ambacho alichokiumilia mimi, sikuangalia ukubwa wake tena.
I did not care about what they've done.
Nilitafuta namba zao kwa mahali na hali yote.
I found the numbers.
Nilitafuta namba zao kwa ndugu mwingine ambao naongea nao, akanipa namba za watu wote.
I found the numbers for another relative I talked to. He gave me the numbers for all of them.
Nikapigia moja baada ya mwingine.
And I called one after the other.
Bwana Yesu asifiwe. Na wote nikaomba msamaha.
Praise God. And I asked for forgiveness to all of them.
Sikujua kama niwakosea nini, lakini ninajua wana visirani na mimi.
I didn't know what I did to wrong them, but I know that they're angry at me.
Kwa sababu sikuwatumia pesa.
Because I did not send them money.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lakini sio tajiri, lakini nilijua tu hapana, hawa watu mindset yao ni kama ile ya kwangu.
But I'm not wealthy, but I that these people, their mindset was like mine.
Acha tu mimi nisuluhishe nao.
Let me just resolve it with them so that we can live in harmony.
Tuwe salama, tuishi tu vizuri. Tuishi tu vizuri kwa salama.
So that we can live in harmony.
Ili mimi niwaniachilie na mimi pia niwaachilie, tuwe free.
So that they can release me and I can release them to go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa kuanza hilo neno kwanza kwenda kusuluhisha nao ni moja.
To have that thought of going to resolve with them, to say this forgiveness is hard.
Kusema nisamehe ni mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kusamehe na kusahau ndio ya mwisho.
To forgive and to forget is hard.
Ni lazima tutengeneze na watu wetu.
It's a must that we must fix with people.
Ili tusiwe tunampenda Mungu, ili tuwe tunampigia Mungu magoti tunaomba msamaha. Ni lazima tujifunze kurekebisha na ndugu zetu ambao tuliwakosea.
As we pray to God and kneel down to our God, we must learn to resolve the problems with our relatives.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika uongozi ipo mtu kutana na mambo mengi, lakini kikubwa ni kusuluhisha.
Even leadership will also see problems.
Ni kuanza kusuluhisha na mtu kabla ya kumwendea Mungu.
But the important thing is to find a solution with the person before going to God first.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tuko pamoja.
Are we together?
Si leo najua kuna kile umechokipata.
I know there is something that you have received from I know there is something that you have taught yourself today.
Najua leo kuna kitu umejifunza. Basi nenda ukasema kwa asili, ukajikumbushe wangapi ambao uongee nao, wangapi walikukwaza, wangapi uliwakwaza.
I want you to remind yourself, how many people you talk to, the people that you've angered, that even if it's difficult, forgive them and ask God to forgive you.
Hata kama ni ngumu, wasamee wale unaowakumbuka na uombe Mungu nisamee. Hata wale ambao wakumbuke maisha yao, Baba naomba unirehemu na mimi nawasamee wote na waachilie.
Tell God to have compassion on you and say that you have forgiven everyone else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tusomee Luka,
Let's read in the book of Luke.
samahani, nisomee Mathayo 6:14-15.
Let's read Matthew chapter
6:14-15.
6, verse 14 to 15.
Leo nataka tu hili neno msamaha na kuachilia. Nataka liseme matunda ndani yenu.
This word of forgiveness and let it go, I want it to bear fruit within you.
Na litamka ni rahisi.
And it may look easy,
Lakini kulisema hilo neno kwa mtu mwingine aliyokosea ni ngumu.
but to say that word to the person that has wronged you is very difficult.
Ni lazima uwe na damu ya Yesu Kristo ili upate ujasiri wa kuomba msamaha.
You must have the blood of Jesus so that you can have the confidence to go and ask for forgiveness.
Wadada Yourself. Jinyenyekeze mwenyewe mbele ya Mungu.
Humble yourself before God.
Ukijinyenyekeza mbele ya Mungu,
If you humble yourself before God,
atakuletea mtu sahihi kwako.
He will bring the person that is worthy for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata kama kidogo kwa ajili kijana alikuumiza, ni 5 years, 20 years. Oh, what's the 20 years? What is the 5 years?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka 5 sio kitu, miaka 10 sio kitu, miaka 100 sio kitu.
5 years is nothing, 10 years is nothing.
Ila samehe na usahau yote yaliyopitika.
But forgive and forget everything.
Useme ni ubatili mtupu na mimi nipo tayari kwa Mungu wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata kama uliacha na watoto, mwache aondoke, mwache free.
And if they left with kids, let them go.
Kwenye Zaburi inasema hivi,
The Bible in Psalms says
miaka 100, miaka 100
100 years.
ni sawasawa na siku ya jana iliyopita.
It's like one day.
Siku hii ya jana iliyopita, siku moja iliyopita ni sawasawa na miaka 100.
It's like one day is like 100 years.
One last night is like 100 years. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa ni lazima ujifunze kusamehe. Hata kama ni miaka mingapi imepita, hizo miaka unayohesabu ni wewe akili yako ya wanadamu, lakini akili ya Mungu inakwambiaje?
Teach yourself to forgive, even when the years have passed. Those years that you're counting is your mind, but for God, it will
Siku moja ni sawa na siku moja iliyopita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuachilie watu waliotukwaza, ili Mungu naye atuachilie, atuandalie watu wetu.
Let's release the people that have upset us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilipopata mke wangu
When I married my wife,
ilikuwa automatically.
it was automatic.
Hatukudate kwamba tudate 5 years, 10 years.
We didn't date for miaka 10 ama miaka.
Nilienda kwao nikajitambulisha, na hatujakuwa wapenzi wala mke na mume, hatujakuwa chochote.
I went to them and I introduced myself to them without us being in a relationship.
Hatujaanza kuonana tofauti na kwenye simu.
We did not see each other, but we were talking on the phone.
Nilienda nimuone jinsi alivyo, na yeye anione jinsi nilivyo.
I went to see how she was, and I wanted to see how she was.
Baadaye tuongee, lakini nilienda kujitambulisha kwa kama mume wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kutoka hapo nilimuoa mimi.
After that, I married her.
Kwa yeye mwenyewe alikuwa surprise.
She was shocked.
Hajasema ndio, hajasema hapana.
She didn't say no or yes.
Aliuliza huyu unampenda unampenda?
She was asked, do you love this person or not?
Nampenda. Na mimi hata tujakubaliana mimi na yeye.
Even though we had no agreement, there are things that happen in life that is automatic for it to happen.
Kwa kuna vitu vinatokea maisha, ni automatically vinatokea tu. Unaweza kuwa unasumbuka miaka mingi, lakini kitu kinatokea tu ni mara moja na kinaondoka.
Amen. So something can happen and it can go away.
Usijifunge funge kwa sababu ya mtu alikuacha, unamfunga mlango wako.
Do not because someone has done you wrong, release them.
Unajifungia baraka zako mwenyewe. Mungu anatusihi tusamehe sisi basi tuchukuliane. Hata yule amekuacha mchukulie ni mdhaifu, ana makosa yake, mwache aondoke, muombee na baraka tele aondoke.
God forgive each other. Even the person that has left you, see them that they have weaknesses and pray for forgive life.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakuletea wako.
And God will bring you your own person.
Alikuwa aliumizwa, lakini mimi Mungu alimwandalia mtu mpya ambaye ilikuwa ni automatically.
She was hurt. But God another person for her that was automatic.
Alikuwa analia kila siku, lakini ilikuwa automatically.
She used to cry every day,
Alisamehe na kwenda automatically akapata mtu mwingine mpya.
but she forgave and this person came automatically.
Bwana Yesu asifiwe. So uongo yuko pale.
It's not a lie, she's there.
Yuko pale.
Aseme
Aulizeni mara ngapi aliumizwa alafu aseme jinsi ilitokea mimi na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ask how many times she was heartbroken.
Kwa ni lazima usamehe wengine na mwende salama, waondoke kwenye maisha yako.
So you must forgive each other and let them go so that you can be free.
Ili Mungu akuandalie wa kwako ambaye atakuja automatically bila kusumbuka 10 years, 20 years.
And so that God can prepare your own person that will come automatically without you struggling for 5 or 10 years.
Basi isomee Mathayo 6:14 hadi 15.
Let us read the book of Matthew chapter 6.
Mathayo 6:14 hadi 15 nasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Amen.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na cha kuongeza.
Do I have anything else to add?
Na cha kuongeza mtu.
Do I have anything else to add?
Msiposamehe wengine, Baba yenu aliye mbinguni mnayelia hawezi kukusamehe kamwe.
Others, the one that is in heaven, will not forgive you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hata kama ni nani, hata kama ni mimi niko hapa nasimama.
It doesn't matter who it is, even if it's me here.
Nisipokuwa tuna la kusamehe wengine, hata mimi niliye hapa madhabahuni Mungu hawezi kunisamehe.
If I do not forgive others, even I who stand here on the altar, God cannot forgive me.
Na naweza nikapreach nikifanya nini, lakini ndani ya moyo wangu na nyuma na wengine, Mungu hawezi kasikia nini ninayofanya.
And I can preach and do all these things, but if I things towards other people, God will not
Nitakuwa njia ya wengine tu wapite.
Amen.
Biblia inasema kwamba hao Mafarisayo Mwangalie yeye Mungu aliyetupa kibali sote kusimama.
And look at God who has given us His grace.
Na Mungu awabariki ninyi.
And may God bless you all.
Revelation Church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus Christ.
Aliye na sikio asikie.
Those who have ear, let them hear.
No comments.
No,
Sitaongeza wala kupunguza, nitaribisha supu.
no, no addition, no subtraction.
Yeah. Nikikia kuunga tena chumvi itakuwa nyingi, itakuwa mbaya.
If I add more salt, it becomes saltless.
Hiyo ni kia mkubwa tu, tuliambiwa tusamehe ili nasi tufanye nini? Tusamehewe. Ile ndio
The Bible says we forgive so that we can be forgiven.
hicho ndio kikubwa na cha lazima.
That is the greater.
Basi tunamwambia nini mhubiri wetu?
What can you say to our preacher tonight?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kamuda kangali karefu hapa.
I see there is a little bit of time.
Wamama tuchangamshe kwa kanisa, baridi iko mingi.
Mothers, can you come forward?
Mtuchangamshe kwa nyimbo moja. Karibuni wamama, karibu.
Mothers, you are welcome to give us one song.
Karibu, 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 na Mungu awabariki wamama, wamama, wamama.
You are welcome, Mama. Karibu, karibu, mama. Amen.
Wamama hatupo. Tupo na msimami. Mmelala baridi.
Melala mchangamshe.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tusimame. Wamama wanawakaribisha wamama wa Yesu. Wamama wa Yesu. Tutaimba wimbo wa Kibembe unasema Waisraeli wale
Waisraeli walekile
Waisraeli walekile mwilongo ilola obe. Rochela lomele labo ilola umewa. Masana kwa malego
Time is the time of our announcement.
Tunakaribisha mtangazaji, karibu kwa matangazo.
We welcome the announcer. Announcement.
Karibu, karibu, karibu kwa matangazo.
Karibuni wa announcement. You are welcome.
Karibu kwa matangazo, karibu kwa matangazo mama.
You are welcome for the announcement. It's time for announcement.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Praise God. Our first announcement is to say Jesus is Lord.
Tangazo ya kwanza ni kusema Yesu ni Bwana.
And we also want to remind you of our prayer,
Tunapenda tuwakumbushe juu kuhusu maombi.
which takes place every Saturday from 10 to 12 p.m. Our prayer takes place from 10 to 12 p.m.
Maombi yetu inaanza saa 4 mpaka saa 6 jioni.
And we encourage everyone to attend prayer because it's very important into the life of a Christian.
Tunawaomba, itakuwa mzuri sana kila mmoja anafika, ni kwa sababu ni safari ya Ukristo.
And we also want to just to remind the church
Tunapenda kukumbusha kanisa pia
to continue praying for our choir due to the ministry they have in the next coming months.
kuendelea kuombea kwaya kufatana na safari ambayo ya huduma yenye wako nayo.
Just some housekeeping and very important announcements for us as a church.
Kwa kufatana na usafi wa ndani ya kanisa,
We just like to urge our parents
tunapenda kuambia wazazi wetu
during when we are here in church,
wakati tuko hapa ndani ya kanisa,
we would like to encourage you
tunapenda tuwape moyo
for you to sit with your children,
kwa kila umoja, mzazi aikae karibu na watoto.
because we know some of us sit at the back there.
Unajua wakati yenye sama tunakaa kule nyuma,
There's some movement or some activity the kids are doing and it's not looking good for us as a church.
kuna vitu ambao watoto wanafanya huko nyuma vyenye havionekani vizuri kama vile kanisa.
And also for us as parents as well,
Kama vile wazazi tena,
we want to remind you
tunapenda tuwakumbushe pia.
there's no food allowed in the church. This is for parents, for youth, for everyone.
Hii tangazo ni ya kila mmoja, wazazi, vijana, ni kuhusu ndani ya kanisa mna chakula.
Because we've been given this place, or God has blessed us with this place.
Tunajua Mungu ametuzawadia na nafasi.
And it will be a shame for us to be kicked out because we're bringing food in the church.
Itakuwa aibu tena kubwa sana kusikia wametufukuza hapa.
Because there's already a sign at the door. If you turn around, you'll see it.
Tunajua pale ukiangalia kwenye bashaandika pale kwenye karatasi kwenye mlango
It says, do not bring food in the church.
inasema kwamba usilete chakula ndani ya kanisa.
But week to week, we see that people are eating, drinking in the church.
Lakini kufatana inga kwa inga tunaona watu wanaingia na chakula, wanaingia na vinywaji ndani ya kanisa.
So moving forward, let's not continue that behavior.
Acha basi kuanzia leo na kwenda mbele tusiendelea kuwa na hiyo zoezi.
And also during praise and worship,
Kufatana na sifa na maabudu,
we also want to encourage all of us as a church.
tunapenda tujipe moyo kanisa lote mzima.
We know we only have 2 hours here, or 3 hours depending on the time.
Tunajua tuko na saa 2 au saa 3 mahali hapa.
And during praise and worship, it's time for us to communicate to God, to pray to God.
Wakati yenye nakuwa wakati ya sifa na maabudu ni muda mzuri sana wa kuungana, wa kushirikiana na Mungu kwa katika maongezi.
When people are already here worshiping and praising,
Wakati watu wako hapa katika sifa na maabudu,
there's a lot of movement going in the church.
huko ya nini watu wanaenda ngambo na ngambo ndani ya kanisa.
There's some that are going outside, some laughing to each other,
Kuna wenye wanaenda nje, wengine wanacheka mmoja na mwingine,
others are talking,
wengine wanaongea,
and that is bringing a lot of distraction to the worship atmosphere.
na hiyo yote inaleta changamoto ya distraction.
So we urge you during praise and worship,
Wakati ya sifa na maabudu,
We urge the door to be closed. Our usher team will move forward. They'll be closing the door.
Tunaomba kabisa maashers wetu wanafunga mlango kule.
So let us focus on God because we're not here to laugh, we're not here to pray. We all leave our home to come and talk to God.
Tunajua kwamba tulitoka nyumbani kwetu tunakuja hapa kuongea na Mungu.
So let's use those 2 hours to actually talk to Him and worship and praise Him.
Acha basi hizo masaa zetu mbili tumpatie kuongea na Mungu.
And our offering of today,
Na sadaka zetu za siku ya leo
it's $121. $121
ni 121
and 45 cents.
na senti 45.
And also just an announcement, our women are going to visit Tantine after service and the fathers as well.
Na kutoka hapa kumalizana na hapa, wamama wako naenda kuangalia Dantati. Kanisa mzima, sorry.
And also
Kanisa lote mzima, vijana, watoto, wa baba, wa mama, watumishi, sie wote tunaenda muangalia Dantati.
the youth already had their pre-planned activity. They go to visit Frank.
Najua tena wa youth nao wako na activity ya kwenda kuangalia Frank.
Yes, and God bless you.
Na Mungu awabariki.
I would like to welcome Kachaku for a few words.
Napenda nimkaribishe.
And also, we want to encourage us as well.
Napenda tena tupane moyo, tujengane tena pia.
During church service,
Wakati ya huduma ndani ya kanisa, acha tutie simu yetu kwa kufunga sauti.
let's keep our phone on silent. Because, at home, most of us are on TikTok, Instagram, Facebook. Let's not bring that habit in church.
Najua sisi wengi wetu tuko kwenye Instagram, tuko kwenye Facebook, tuko kwenye vipengele mingi mingi, na wakati tuko mkanisa tunafunga tusikuwe distracted.
And God will bless you.
Na Mungu awabariki.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Na mimi na kazi ya kwa matangazo yametangazwa hapa.
Na oh, sorry. And me too, I'm here just to strengthen what has been said here.
Kwa kweli kanisa tunakuwa kama haiko kanisa.
Indeed, the church, we are like we are not in the church.
Kila siku ya tatu tuko na maombi hapa na wakubwa wote hapa na wazuri.